Lakini mimi naomba nichangie hata kwa wapigaji kura. Wakati tunaandaa hivi vituo, ni ombi letu ni kwamba tufanye tathmini ya eneo husika, kwamba tuliangalie labda ile eneo husika kama ni uwanja, kwa maana ni eneo la wazi, lina mazingira yapi, na labda kuanzia asubuhi jua linapochomoza mpaka linapozama, ikifika majira ya saa 6 mchana mpaka saa 9 pana hali gani, kwa maana ya jua labda linakuwa liko la namna ipi. Hilo lilijitokeza hapo kituoni, tulifika majira ya saa 8, lakini tulikuta kuna jua kali sana kiasi kwamba hata na sisi tuliweza kufeel kwamba mbona sisi tunaungua vipi kuhusu hawa waliosimama kusubiri zamu yao kwenda kupiga kura. Na pale kulikuwa kuna watu mchanganyiko, akiwemo wazee ambao kuna mzee fulani tulikuta amekaa chini kabisa akisubiri. Ilibidi tumpate tumuulize kwamba tayari umeshapiga ama ndio unasubiri foleni? Akasema kwamba nimeamua nipumzike hapa kwa sababu jua ni kali. Sasa nilikuwa naomba nichangie hapo kwamba wakati tunaandaa hivi vituo, ikiwezekana ni bora tufanye tathmini kama tunatumia uwanja wa wazi, ule uwanja uko vipi na mazingira yake yakoje, ili kuweza kudumisha, amini kuboresha vituo hivyo.
Uhakika kutakuwa na wapiga kura wenye ulemavu. Kwa hiyo kuwepo miundombinu rafiki, hata kama itakuwa ni siku ya uchaguzi tu. Ukimaliza uchaguzi, kile kifaa kitakachowasaidia kuingia katika vyumba vya kupiga kura kiondoshwe, kwa sababu mimi nilipokwenda katika kituo cha kupiga kura nilikuta watu wenye ulemavu na wazee na wengine wasiojiweza. Ilikuwa ni lazima watoke watu wakamate huku na huku wawapandishe, wengine walikuwa wazito, ikawa ni mtihani kidogo. Wanaitana pale, askari njoo kidogo tumsaidie huyu mzee aingie huku, walikuwa wananyanyuliwa kwa sababu kulikuwa na baraza ndefu na sehemu nyingine kulikuwa na ngazi hawawezi kupanda.
Kutana na changamoto kwenye kituo cha Tumbatu pale kwamba shehia tatu zipo kwenye eneo moja, jambo ambalo lilikuwa ni vurugu kubwa. Nikisema vurugu sio kwamba tulikuwa tunapigana, yani watu walikuwa wengi na hususan wazee walikuwa wanapata shida, kwa maana mtu kwenda kupanga kwenye foleni ya Tumbatu Gomani, kumbe yeye atakuwa aende Mtakuja. Kwa hiyo unajikuta kwamba akishapoteza muda na wakati, akifika pale anaambiwa hii sio foleni yako, na maana atoke sasa aende kwenye eneo jingine, kwa sababu haya maeneo yote matatu yapo kwenye eneo moja, yamekuwa majina tu kule huku huku hivi. Na sasa hii ni changamoto ambayo inabidi kuboreshwa ili kuweza kuwasaidia watu zaidi wazee wasiweze kupata shida wanapofika katika maeneo ya kupigia kura.
Haya, mimi nilikuwa na mapendekezo wakati tunafanya uangalizi wa upigaji kura kwamba kulikuwa kuna hawa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, viziwi na wengine. Sasa mapendekezo yangu mie, ikiwa kama ni sheria hiyo ya kura ya awali kama inaweza kufanyiwa marekebisho, basi wale watu wenye ulemavu na mahitaji maalum basi na wao wajumuishwe katika kupiga hiyo kura ya awali ili kuepusha msongamano siku ile ya upigaji kura wa ovyo.
Swala la kura ya awali. Unajua, pamoja na kwamba tulitengeneza utaratibu, lakini inaonekana kwamba kulikuwa na baadhi ya mapungufu mengi, na sisi yaani Zanzibar haijajifinya, yani maanake ile kura ilikuwa ni ya wazi, kila mtu alikuwa anaona, na malalamiko, ingawa malalamiko hayawezi kukosekana, lakini malalamiko yalikuwa mengi sana. Sasa aidha, mimi nafikiria kwa mtazamo wangu, yaani kwa maoni yangu mimi binafsi, ninafikiria kutokana na mazingira yetu ya kuzingatia tuliokuwa nayo na idadi ya watu tuliokuwa nao Zanzibar, basi nafikiria hata nyinyi mshauri serikali ili iangalie uwezekano kama itawezekana wapeleke mswada katika baraza la wawakilishi kutokana na idadi tuliokuwa nayo Zanzibar. Mimi nafikiria hakuna haja ya kupiga kura mara mbili, kwa sababu nasema kwa nini? Kwa sababu leo tumekuwa na ustahimilivu mkubwa kwa Zanzibar na alhamdulillah Mungu katuruhusu salama, lakini kesho huwezi kujua ikoje. Sasa nafikiri tuangalie namna yoyote ya kufanya ili kuondosha hata vile viashiria vya kwamba kunaweza kutokezea changamoto, na moja ya mambo inaonekana ambayo nilikuwa nasema sana ni hili swala la.
Kumalizika kwa uchaguzi mkuu ndio mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Hivyo, mkutano huu wa tathmini umekuwa jukwaa muhimu la kutathmini mafanikio, changamoto na mapendekezo. Kila hoja iliyotolewa katika mkutano huu ni nyenzo muhimu katika mpango wa mageuzi na kuboresha mifumo ya uchaguzi ya Zanzibar. Ndugu washiriki, tumezikusanya hoja zenu zote na tutazifanyia uchambuzi wa kitaalamu ili kutambua changamoto za kimfumo na za kiutendaji, na tutaweka kipaumbele kulingana na uzito na uharaka wa kila hoja iliyotolewa. Aidha, tutatoa mapendekezo na hatua za muda mfupi, hatua za kati pamoja na hatua za muda mrefu, ambapo tutatengeneza mpango kazi maalum na tutahakikisha mpango kazi huo utakuwa mwongozo rasmi wa maboresho ya chaguzi zijazo.
Sisi